You are holy, holy, you are holy, you are holy, you are holy. Holy, you are holy, you are holy, you are holy. Holy, you are holy, Lamb of God, seated at the right hand of the Father, you are holy. Holy, you are holy. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, we are grateful for an opportunity again to sit in your presence, Lord, that you may feed us from your word, Jehovah God of glory. This day, Abba Father, as we get down to hear your word, I pray, you shall minister our spirits. You shall speak to our lives this day by the power in your word, Lord. You shall change our lives. We shall never be the same again. Thank you, God of glory, for the people in your house. Thank you, God of glory, for those who are following this service. Oh, Lord of glory, from the different countries of this world and even other different parts of the nation of Kenya. In the name of the Lord, I also pray for them, Lord, I pray. As I tap from this anointing, their lives will never be the same again. Thank you, Holy Ghost. Speak to us through the word of God and minister our lives and bless us. In Jesus' name that we pray. And all of us says, amen. I want to take this moment to celebrate all of you in the house and celebrate our followers in the different countries of the world and the different parts of this nation. Wherever you are, please welcome. Let us feed again from the word of God and we be blessed from the word of God in the name of the Lord Jesus Christ. And we want to go direct to the word of God, and the Lord is going to bless us. I want us to lead this day from the book of 2 Kings. 2 Kings chapter 7. 2 Kings chapter 7. Oh my, it was very powerful last Sunday in the house when God was ministering to us. And this day, the Lord has another word for us. This is not like last Sunday. This is the day the Lord has made, that the Lord is here to do us good. Go to the second Kings chapter 7. I can read a few verses from chapter 6 so that my work become very easy. I want to read verses 24 of chapter 6. I go to verses 29, and then I read again chapter 7 verses 1 all the way to verses 8, and then my interpreter is going to read and in Kikuyu so that all of us can hear the word of God, and the Lord is going to bless us. So let's go to the word of God. The Bible is saying verses 24. And it came to pass after this that Ben-Hadad, king of Syria, gathered all his host and went up and besieged Samaria. Very important to note that. And there was a great famine in Samaria, and behold, they besieged it until an ass hand was sold for 4 score pieces of silver, and the fourth part of a cake of dove's dung was 5 pieces of silver. And the king of Israel was passing by the wall, and there cried a woman unto him, saying, Help my lord, O king. And he said, If the king do not help me, when shall I help? When shall I help thee? Out of the barn floor or out of the wine place? 28 said that the king said unto her, What aileth thee? And she answered, This woman said unto me, Give thy son that we may eat him today, and we will eat my son tomorrow. 29 says that so we boiled my son, and did eat him. And I said unto her on the next day, Give thy son that we may eat him. And she had hid her son.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio Beni-Hadadi mũthamaki wa Suriata agĩcokanĩrĩria mbũtũ ciake ciothe cia ita, akĩambata akĩrigicĩria Samaria arĩtunyane. Nakuo gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno, Kũu Samaria. Na atĩrĩrĩ, magĩikara marigicĩirie o nginya mũtwe wa ndigiri ũkĩya kwendio cekeri 80, o nakĩo kĩbaba kĩmwe kĩa maĩ ma ndutura gĩkĩendio cekeri 5. Na rĩrĩ, rĩrĩa mũthamaki wa Isiraeli ahĩtũkaga oro ũguo arĩ rũthingo igũrũ, agĩkaĩrwo nĩ mũndũ-wa-nja ũmwe, akĩmwĩra atĩrĩ, "Mũthamaki ũyũ, mwathi wakwa, ndeithia." Nake akiuga atĩrĩ, "Jehova angĩaga gũgũteithia-rĩ, niĩ ndagũteithia na kĩ? Ndĩkĩrĩ na kĩndũ kiumĩte kĩhũrũrũ-inĩ kĩa ngano kana kĩhihĩro-inĩ kĩa ndibei?" Ningĩ mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, "Ũnyarirĩtwo nĩkĩ?" Nake agĩcokia atĩrĩ, "Nĩ mũndũ-wa-nja ũyũ ũranjĩrire atĩrĩ, 'Ũmũthĩ-rĩ, ruta mũrũguo tũmũrĩe, naruo rũciũ tũkarĩa wakwa. Tondũ ũcio tũrakĩruga mũrũ wakwa, tũramũrĩa. Naguo mũthenya ũyũ ũngĩ ndĩramwĩra atĩrĩ, ruta mũrũguo tũmũrĩe, no arakĩhitha mũrũwe."
Chapter 7, verse 1, the Bible is saying, Then Elisha said, Hear ye the word of the Lord, thus says the Lord. Tomorrow, about this time, shall a measure of fine flour be sold for a shekel, and two measures of barley for a shekel in the gate of Samaria. Then the Lord, on whose hand the king leaned, answered the man of God and said, Behold, if the Lord would make widows in heaven, might this thing be? And he said, Behold, thou shalt see it with thine eyes, but thou shalt not eat thereof. And there were four leprous men at the entering in the gate of the gates. And they said one to another, Why sit we here till we die? Very important question they asked in verse 3. There were four leprous men at the entering in of the gates, and they said one to another, Why sit we here until we die? If we say we will enter into the city, the famine in the city, and then the famine is in the city, and we shall die there. And if we sit still here, we die also. Now therefore come, let us fall unto the host of Syrians. If they save us alive, we shall live. If they kill us, we shall but die. And they rose up in the twilight to go into the camp of Syrians. And when they were come to the uttermost part of the camp of Syria, behold, there was no man there. For the Lord, verse 6, for the Lord had made the host of Syrians to hear the noise of chariots, the noise of horses, even the noise of a great host. And they said one to another, Lord, the king of Israel has hired against us the kings of the Hittites and the kings of the Egyptians to come upon us. Wherefore they arose and fled in the twilight and left their tents and their horses and their asses, even the camp as it was, and fled for their life. And when the lepers came to the uttermost part of the camp, they went into the one tent and did eat and drink and carried them silver and gold and raiment, and went and hid it, and came again and entered into another tent. Verse 9, the last verse, and carried them also and went and hid it. Verse 9 and the last verse, it says, and then they said one to another, We do not do well. This is a day of good tidings, and we hold our peace. If we tarry till the morning light, some mischief will come upon us. Now therefore come, that we may go until the king's household.
Nake Elisha agĩkiuga atĩrĩ, "Ta igua uuge wa Jehova. Jehova oigĩte ũũ, rũciũ ihinda o ta rĩrĩ, kĩbaba kĩnene kĩa mũtu ũrĩa mũhinyu mũno gĩkendagio cekeri 1, o nacio ibaba igĩrĩ nene cia cairi ikendagio cekeri 1.
O kũu kĩhingo-inĩ gĩa Samaria. Nake mũnene ũrĩa mũthamaki etiranagia na guoko gwake agĩcokeria mũndũ ũcio wa Ngai akĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ, ona Jehova angĩtua ndirica igũrũ-rĩ, anga ũndũ ũcio wekĩka? Nake Elisha agĩkiuga ũũ, atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nĩũkawĩonera na maitho maku, no irio icio ndũgacirĩa. Na rĩrĩ, hau itonyero-inĩ rĩa kĩhingo gĩa itũũra-rĩ, harĩ andũ ana a mangũ. Nao magĩkĩũrania o mũndũ na ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, hĩ, tũgũikara haha o nginya tũgakua nĩ ũndũ kĩ? Tũngiuga ũũ, nĩtũgũtonya itũũra, onakuo itũũra-inĩ kũrĩ o ng'aragu, na no tũrĩkuĩra kuo. Ona ningĩ twaikara haha no tũrĩkua. Tondũ ũcio gĩũkei tũkagwe moko-inĩ ma ita ya Asuriata, nao matũhonokia tũtũũre muoyo-rĩ, tũgĩtũũre, no matũũraga tũgĩkue twehere. Magĩkĩroka gũkĩra na mairia nĩguo mathiĩ kĩraaro-inĩ gĩa Asuriata. Nao makinya o nyumĩrĩra-inĩ ya kĩraaro kĩu gĩa Asuriata-rĩ, magĩkora hatirĩ mũndũ ona ũmwe, nĩ ũndũ Jehova nĩatũmĩte mbũtũ cia ita cia Asuriata ciigue mũrurumo ta wa ngari, ciigue mũrurumo ta wa ngari cia ita, ona mũrurumo ta wa mbarathi, o tarĩ mũrurumo wa mbũtũ nene mũno ya ita. Nao magĩkĩĩrana o mũndũ na mũndũ atĩrĩ, hĩ, mũthamaki wa Isiraeli nĩatũhakanĩrĩire harĩ athamaki a Hiti na athamaki a Misiri nĩguo moke matũtharĩkĩre. Na tondũ ũcio makĩroka gũkĩra na mairia makĩũra, magĩtiga hema ciao na mbarathi ciao na ndigiri ciao, onakĩo kĩraaro kĩao magĩgĩtiga oro ũguo o ta ũrĩa gĩatariĩ, magĩkĩũra nĩguo mahonokie mĩoyo yao. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ acio a mangũ makinyire nyumĩrĩra ya kĩraaro-rĩ, magĩtonya hema ĩmwe, makĩrĩa irio na makĩnyua, magĩcoka magĩkuua betha na thahabu ona nguo maciĩrutĩte kuo, magĩthiĩ magĩciĩhitha. Ningĩ makĩhũndũka magĩtonya hema-inĩ ĩngĩ, makĩruta indo ingĩ kuo, magĩthiĩ magĩciĩhitha. Magĩgĩcoka makĩrana o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, tũtireka wega. Ũmũthĩ-rĩ, nĩguo mũthenya wa kũheanwo ũhoro mwega, na ithuĩ no gũkira tũkirĩte ki. Tũngĩikara o nginya hĩndĩ ĩrĩa kũrĩkĩa-rĩ, ũũru nĩũgũtũcokerera. Tondũ ũcio rekei tũthiĩ tũkahe andũ a nyũmba ya mũthamaki ũhoro ũyũ.
Amen. Hallelujah. I say hallelujah. Are you there? You can close your Bible so that we may share from these verses in a short while. Amen. Yeah. We are living in very strange times, people of God. And we are living at times when our supplies are cut down, when resources are in decline, when we are living in challenging times. Everybody, all nations, countries, all over the world, everybody is counting, loss is counting, going down. Decline of resources. And brethren, this day I want to remind you that the people of God have had such encounters in the past. We are not the first to face such times. Hallelujah. We are not the first. We are not even going to be the last people to face these times that we find ourselves in. Very strange times. Hallelujah. Where we have read in the Bible is a time when Israel's resources were cut by their neighbors. Their neighbors are Syria. And why the problem? Because in Israel, there is a man of God. And there's a man of God in the name of Elisha. And when Syria plans to attack Israel, the children of God, God always used to reveal this to Elisha and tell him, this is what the Syrians want to do to Israel. So what Elisha did was every time he could go to the king of Israel, and tell him in Samaria, and tell him, these people of the Syrians, watu wa Shamu wanapanga kutushambulia, na kwa hivyo hakikisha Njia hii. Amen. Yeah, because the people of God always have had a challenge. Life is a challenge. Salvation is a challenge. We are facing challenges every time. And I thank God because we have a God who can help us in these challenges. Hallelujah. It is very important for a Christian, for a man, for a person to have God, so that this God is going to help us in times of challenges and difficulty times. Yeah, that time the man of God Elisha used to tell the king of Israel whatever the enemy Syria is planning. And the Syrians, they became very, very mad about it. The king of Syria, Ben-Hadad, became very mad. And he said, now, if that is what is going to happen, if that is what is happening, what I am going to do is to summon the entire army and surround the entirety of Israel. And so Israel was surrounded by Syrians. They were surrounded. So there was no way of doing any business. There was no way to transact anything. And there was such a famine because they exhausted the resources that they had, and they started suffering. They started suffering. Nobody can help the other. And I'm telling you, the Bible has said they ate even donkeys. Wamemaliza ng'ombe, wamemaliza kuku, wamemaliza mbuzi, wameenda kukula mpaka punda. Na Biblia inasema ya kwamba mpaka kichwa ya punda ilikuwa inatoka 80 shillings of the time. Hallelujah. Wakamaliza mpaka vichwa vya punda, wakaanza kukula mafi ya nini? The feces of doves. Wakaanza kula mafi ya njiwa. I am telling you, you are talking of terrible time. I don't know whether we have gotten there. These people, they experienced the toughest of the times. Hallelujah. Amen. And as if that was not enough, at the reach a point now, it was kuokoa maisha. A reach a point whereby they were now fighting to save their lives. Amen. It was not about any project. It was not about building project. It was not about any business. It was not about anything now. Ilikuwa ikafika sasa ni kuokoa maisha. Hallelujah. Ni kuokoa maisha. Na walipoingia kuokoa maisha, then they turned to what? They turned to what we call as cannibalism. Cannibalism, where they started feeding on each other. Amen. You are talking of tough times? Yeah, we have not gotten to the state that the Israelites were. Hallelujah. Don't say this is so tough. It is not yet tough. It is not tough. Hallelujah. Because you have not eaten the feces of doves and you have not gotten to eat even the dogs and the cats. Hallelujah. Because I can't imagine that there were dogs when the women were seated and they were saying, now because there's nothing we can do, now I want us today, we feed on my son. Wanaketi, wanasikizana, leo tunakula wangu, kesho tunakula wa nani? Wako. Amen. And the Bible says, when the king was moving along, that's when he met these women and they were quarreling because of what they had agreed, trying to save their lives, kuokoa maisha. Yani ni nini inaweza kuokoka iokolewe? Ya mtoto, wacha tukule wangu tumalize yule mwingine, kama kutakuwa na future, kama sisi kutakuwa na kubaki, basi. Amen. Tutajua vile tutafanya. That was the kind of situation, the way things were in Israel, because they were surrounded by the Syrians and their supply was cut. There was no way of helping themselves. There was no way of solving any problem. There was a lot of hopelessness. There was a lot of desperation. You can hear what the king is saying. Not an ordinary man. The president of the time is being, he asked the woman, but what is ailing you? And the woman says, it is this woman. We agreed yesterday that we eat my child, and then tomorrow we eat his, and he has hidden the son. Hallelujah. And the king says, now how can I help you if God cannot help you?
There was cannibalism. That was the kind of affairs. And so the king said, now this, all this is because of this man called Elisha. And he said, I am going, God, if tomorrow, God, you can do me anything. If tomorrow I don't cut the head of Elisha. And the king of Israel sent a messenger to go to Elisha, and they take this message and he tried to locate him and so that he can send somebody to kill him, because he was saying it is Elisha who is responsible for this suffering. And this servant went all the way to Dothan and he found Elisha. And when he found Elisha, Elisha told him, tomorrow, hallelujah, tomorrow at this time, tomorrow, one day, yeah, today munakula nini? Munakula mafi ya nini? Ya kuku, ya dafu, ya ke, itago Kenya mwiyo. Inaitwa nini? Inaitwa ziwa ama jiwa? Ya jiwa. Mnakula mafi ya jiwa na mnakula watoto. Lakini yani mtumishi wa Bwana anasema kesho at this time, hallelujah, mkebe wa ngano kumaga shilingi hiyo. Yani a tin of barley will cost 1 shilling. Hallelujah. And that is the time a hand of the house, a hand of the donkey is costing 80 shillings. And you say, tomorrow at this time, mkebe wa nini? Wa mosho utatoka shilingi ngapi? Moja. Hallelujah. And this man says, even if God was to open the heavens, hata kama Mungu amefungua nini madirisha ya mbinguni, hiyo haiwezi kufanya nini? Kufanyika. Akaambiwa basi, umekataa hiyo, hiyo ni ya kiroho. Kama uelewi hiyo lugha, basi utaiona lakini hautakula. Wacha niwaambie watu wa Mungu, hii mambo ya kiroho ni ngumu sana. Haleluya! Hii mambo ya kiroho uielewi na mawazo yako. Hii mambo ya kiroho uipokee ndani ya roho yako na umwamini Bwana katika jina la Yesu, ndio usimame. Saa hizi ninakwambia tutavuka hii korona, hakuna mahali itatupeleka. Unashangaa tutavuka namna gani, wengine wakikufa namna hiyo. Wacha nikuambie, ninaongea kupitia kwa Roho wa Bwana, ninaongea kama mtumishi wa Bwana, niko na neno la Bwana. Haleluya! Praise the Lord. Unashindwa itawezekana namna gani? Itawezekana. Hii ni mambo ya nini? Ya kiroho, na inapokelewa na wale wako na Roho wa Bwana. Haleluya. Praise the Lord. Yule mtumishi akaambiwa utaiona na utafanya nini? Hautakula. Enda usome Biblia yako uone wakati hiyo mambo ilitendeka, watu wakikimbia, wakikimbia, waenda wakachukua utajiri wao na urithi wao, walimkanyaga hapo kwa malango akakufa. Aliiona lakini hakufanya nini? Hakukula. Nataka nikwambie leo, wewe unaogopa, wewe unashindwa itakuwa namna gani? Mungu akiongea ameongea. Akisema inawezekana, inawezekana. Akisema kuna kufaulu, kuna kufaulu. Akisema kuna kushinda, kuna kushinda. Haijalishi mambo yako namna gani. Siku hii watu walikuwa wanakula mafi na wanakula vichwa vya punda, lakini siku hiyo ingine Mungu alikuwa ameshuka. Haleluya! Siku hiyo ingine Mungu alikuwa ameshuka na mambo yalikuwa yamebadilika. Haleluya! All the presidents, you are wondering what will happen to the economy. I want to say, at the voice of God, the economy will rise again. Don't ask me how, God knows how. Amen. You are saying, Bishop, what are you saying about my case? And my supply is already stopped. Hata kama mapato yako imesimama na hiyo kazi imekwisha na umeambiwa kuna future, kama vile wanatangaza ya kwamba wale walikuwa kwa mashule ya private, wengine wanatangaza wanasema, tafutieni watoto mashule ingine, walimu tafuteni kazi nyingine, hii shule yangu sitafungua tena. Hata kama amesema hatafungua tena, nataka nikwambie, hata kama ulikuwa mwalimu wa hiyo shule, mfanyikazi wa hiyo shule, mzazi wa hiyo shule, Mungu akisema itawezekana, itawezekana. Na kama mlango moja imefungwa, Mungu atafungua ingine kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah.
Mungu akisema inawezekana, itafanya nini? Inawezekana. Kama mafi ya njiwa inakuliwa leo na inakosti shilingi 5, na Mungu anasema kesho mkebe ya posho itatoka shilingi 1. Halo, na mtu akakataa kuamini, akaambiwa utaona hautakula. Mimi nataka niwaambie kanisa, afadhali kuamini neno la Bwana. Amen. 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 Praise the Lord. The Bible says there were 4 lepers. You know lepers. They were outcasts. They were defiled. This is a picture of sin. They could not be allowed to live in Samaria, in the city. They were cast out, rejected. They had no opportunity to buy the feces of the dove. They had no opportunity of buying. Hawakuwa na uwezo hata wa kununua mafi ya ndutura ya njiwa. Hawakuwa na nafasi ya kupata chochote. Wao wamekataliwa na wako kule nje, na wako hapo desperate. Hakuna mtu wa kuwapenda, hakuna mtu wa kuwajali, hakuna mtu wa kuwakaribia, hakuna mtu wa kuwapea chochote. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. Wakasema hata kama iko hivyo, let us have a fellowship. Amen.
Amen.
Listen, my sister, fellowship is very important. You want to stay at home, you don't want to come to church for fellowship. You don't want to come for a service like this. Fellowship is very important. Because you lack fellowship, and the devil will preach to you and tell you this is your end. Shetani atakuwa anakuhubiria hapo usiku na mchana akikwambia mwisho wako umefika, hauwezi kujitoa hapa, hauwezi kutoboa. Haleluya! Na hapo unakaliwa, unafinyiliwa, unashindwa ya kufanya kwa sababu ya kukosa fellowship. Hata kama umefinyiliwa namna gani, kuja kanisani. Hata kama matatizo yako ni mengi namna gani, kuja kanisani. Watu wengine wakiwa na matatizo hawataki kuja kanisani, wanataka kukaa nyumbani. Ukikaa nyumbani ndio shida zako zinakuwa nyingi na nyingi na nyingi zaidi. Angalia hawa wamekosa chochote, wamekosa kila kitu, lakini wakasema wacha tu fellowship. Amen. Soma Biblia vizuri. Wakasema nini? Wacha tu fellowship, wacha tutoleanie ushuhuda, tujue itakuwa na itakuwa. Na wakaanza kusema na kuongea na wakareason out na wakasema sasa tuko hapa. Jameni, tukirudi kule mjini tutakufa. Kuna njaa huko na tena sisi tumekataliwa, tutapigwa na mawe tukufe. Tukirudi huko tutakufa. Wacha nikuambie, the city is a picture of the world. The city is a picture of the world. The world has nothing to offer. My sister, the world has nothing to offer. My brother, the world has nothing to offer. Hello, kama hakuna uhai kule mjini, usirudi mjini. Hallelujah. Praise the Lord. Nisikie, unasema mambo ni mazito, mimi nitarudi kwa ulimwengu. Unarudi kwa ulimwengu kufanya nini? Na kwa ulimwengu ni kifo. Haleluya. Kwa ulimwengu nisikie na unielewe, hakuna msaada wowote. Mambo yameenda sege mnege. Mambo yameenda nini? Sege mnege. Enda usome gazeti ya leo uone ulimwengu, mambo yameenda sege mnege kule kwa ulimwengu. Halo, makahaba wa Nairobi katika mkutano wao na association yao wamesema hivi siku ya leo ya kwamba mwezi huu wanapoteza kitita cha milioni 20. Halo, kwa sababu baadhi imefungwa, wamesema wanapoteza kitita cha milioni 20. Makahaba wanasema mwezi huu wanapoteza uchumi wao milioni 20. Kwa nini? Kwa sababu hata kwa ulimwengu wakati huu hakuna msaada, hakuna faida, hakuna kuvuka. Haleluya, haleluya. Wanasema wasaidiwa na serikali, wanasema wasaidiwa na watu wengine, wametaja hapo wale wanahusiana na wao. Wewe enda usome huko utasikia wanasema hivyo Fungwa. Halo, wewe ambao unasema maisha ni magumu, wacha nirudi kwa ulimwengu. Wacha nikwambie, kule kwa ulimwengu saa hii hakuna msaada.
Yes.
Amen.
Amen.
These four leprous men say, if we go back in the city, we die. If we go back in the city, we do what? We die.
We die.
Yeah. And they were very wise. And they said, so we cannot make a mistake of going back to the city. To the city. Brother, nisikie, don't make a mistake on going back to the world. Don't make that mistake, my brother. Things can be hard. Things can be difficult. Things can be challenging. You can say, I have lost in the list. I have lost my husband. I have lost my wife. I have lost in the list. Listen to me. Never make a mistake of going back to the world. There's no future in the world. There's no life in the world. There is only death which is waiting the people there. Hallelujah.
Amen.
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 And they said, no. They fellowshiped and said, no, brother, we shall not go back. Amen.
Amen.
Then they said, if we sit here,
Mm. Eh.
if we just do what?
Sit.
Sit here.
Hey.
If we just sit here in the story, and have a pity party. If we just sit here and have a pity party. Yeah. Unaelewa hiyo? Tukikaa tu hapa kwa sababu shida ziko na tumetupwa na kuna njaa na tumekataliwa na hakuna mahali kuwe pa kwenda, na tukae hapa tuanze kuhurumiana, kuhurumiana, kuhurumiana. Unaniambia nilifanywa hii na nikafanywa hii, oh pole pole pole, na mimi nilifanywa hii na nikafanywa hii, oh pole pole pole. Hiyo ndio inaitwa pity party. Unajua mambo yakiwa magumu, wandugu na wadada wengine wanatafuta watu wa kufanya nini? Ya pity party, wanakuwa na pity party, pity party, pity party. Nimepoteza kazi, oh hata mimi, oh baba baba, oh baba baba. Wacha nikwambie, pity party, pity party itakumaliza. Are you hearing that? Pity party itafanya nini? Itakuua. They said no. We cannot sit here and have our pity party. Those who are watching me, you are saying, I have lost my job. I know they have already announced they are sacking 700 of people who are working in the airport, and you are wondering what to do, and you are there in the pain, you are there in depression, you are there in high blood pressure, you are there in stress. I want to say there's something you can do. If you just sit there in your depression and suffering, you shall die. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Are you hearing, brother? Are you hearing, sister?
Yes.
That you are there, depressed, suffering, BP imepanda, sukari umepanda, ulcers ndio hiyo, kwa sababu ya hali yako, ya vile kumefanyika na vile kumekuwa na vile kulikuwa. You are there, you are preaching to yourself and the devil is preaching to you. Na mna balance equation na shetani akikuonyesha vile hakuna njia, kwa sababu kazi imeisha, kwa sababu mambo ni magumu. Shetani anakuambia hivi na wewe unamwambia hivi, hata hivyo mnajibizana hivyo. My friend, you are going to die. Are you hearing, sisters?
Yes.
Are you hearing, brothers?
Yes.
If life gives you lemons, if life gives you lemons, very fast, take the lemons and make lemonade and put honey there and put the sugar there and drink and continue living.
Yes. Eh.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Wale mko nje mnasikia? Maisha ya makuhe ndimũ. Ndugatinde ũkĩrĩra atĩ wĩna ndimũ. Oya ndimũ icio citinangie, hiha maĩ, ĩkĩra kĩ cukari na ũkĩnyua na uendelee kuishi.
Hii, ikafanywa hii. Are you going to mourn mpaka ukufe? Utamourn mpaka ukufe? Hati maisha yangu ilikuwa namna hii, ikafanywa namna hii. Sasa utanungunika mpaka ukufe? Hallelujah. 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 Do like your bishop. Do like your bishop. When I realize I have a whole year and I don't have a business now, there's nothing much I can do. I said I don't want to stress. I don't want stress. I don't want to be idle. Amen.
Amen.
Are you hearing?
Yes.
Well, unasikiza? Daniel unasikiza? Paulo unasikiza? Na wale wengine wamepoteza kazi, na wale watapoteza, unasikiza? Nilitoka nikakuja Meringa tu kwa duka pale, nikaambia mtu wa hardware niuzie tools za mjengo. Nikanunua tools pale kwa Julius ya kujenga mjengo wa fundi. Nikanunua ile inaitwa nini? Ile mnaita nini? Eh? Wacha nyundo hizo ninakuwa nazo. Nasema hizi mambo ya hii ya kujenga inaitwa nini? Ile mambo ya level, ile mambo ya kijiko ya kuweka nini, kukata simiti, ile hiyo yote. Nikaenda kwa my brother nikachukua ile ya kugonga mawe. Alo, na nikakuwa fundi. Alo, and I am a fundi now. Ukitaka nikujengee niite uone vile nitakujengea. Come on. Shida hapo na stress ukisumbuka na nini? Eh? Eh? Mimi ni fundi. Ni fundi. Ukitaka kuona ufundi wangu kuja kwangu uone zile vitu nimejenga huko, uulize. Sasa bishop, wakati hii mambo yote imekuwa wewe umekuwa na mafundi ukijenga, hakuna fundi amejenga huko, ni mimi nimekuwa nikifanya nini? Nikijenga. Kwa sababu maisha ikikuletea nini? Ikikupea ndimu, wacha kushinda hapo ukilialia. Chukua hiyo ndimu, tengeneza lemonade, songa mbele. Songa mbele. You cannot cry until you die. You cannot mourn until you die. You cannot remain in that state and say there's nothing much I can do. There's a lot you can do.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
And I've been encouraging people to do what they are able to do. And I thank God for those who have come across me. Even students, my students. Yesterday I met one washing the car, a Form 4 washing a car here to be paid. I say, yes, Kitole, continue Matthew. Amen. In the village, you come there at our place and find people in school like Akina Philip. They have seen they are not just going to remain like that. Some like Philip is waking up very early in the morning, bake mandazi, many of them, and he put them in a jug and make coffee. And before the end of the day, he has sold several bags of unga. And he has money in the pocket and he goes back to the books and reads. Are you hearing? Praise the Lord. In my home, I find boys, secondary school boys, they come. They tell me, we want to work. Do you have work? You want to work? Yes, there's work here. I give them work. I make them busy the whole day. They get something small. Are you hearing me, church? Amen. You cannot sit in that state and continue to mourn and to give stories and to have pity party stories because things are not working. You can arise and do something. Ndĩmũrie gũkĩra niĩ na ngatinda ngĩaka ta bundi. Eh? Eh? Ngĩaka mũthenya mũgima na program yakwa ya mahoya ngaiga na ngathoma kiugo na ngoka kwĩhinga na go fast. Does it change me anything? Kuna mahali inanibadilisha? Hakuna kitu inabadilisha. Hakuna kitu. Today they are pastors. Wamepoteza makanisa, wamepoteza kila kitu, wako pale wamekaa, wengine wanapelekewa misaada. Niliona pale Nakuru wanapelekewa unga wa ngano na nini na jogoo wa kule. No, me, I will not accept that. I will not accept that. I will wake up in the morning, Na niende nifanye kibarua nilime kwako kwa shamba unipe hiyo 300 na niende nyumbani na nitakuwa pastor bado. I'll still be a pastor. Nothing will change me. Are you hearing me? Huh? Are you hearing me? I will come to your house na unipe hiyo manguo nioshe na niweke pesa yako kwa mfuko na niende ninunulie mama unga na watoto wa kule, na kesho bado nitakuwa mchungaji. Hallelujah. I am asking a question. Are you going to sit there until you die in that state? Are you going to sit there and die in that desperation? Are you going to sit there and die and talking of rejection and hate and what have you? Are you going to sit there and continue to complain and to mama until the end? Are you going to still sit there and be depressed forever? Are you going to sit there in your loss? Wengine, they have lost their loved ones. It is very hurting to lose a loved one, to lose a parent, to lose a child, to lose a brother, to lose a sister, to lose a relative in this time of COVID. But my brother, my sister, you are watching me. You can never mourn forever. You can never mourn forever. You can never mourn forever. You can never cry forever. You need to do something. This man said, we cannot sit here until we die. And so they said, what we are going to do, listen to this. This one is only taken by people of faith. They say, this is what we are going to do. We shall wake up and go to where the enemy is. We shall march to the enemy by faith. We shall march to the challenge by faith. We shall face that challenge by faith. We shall not sit here and die. We shall face the enemy by faith. Hallelujah. They said, though these people know no mercy, and that's why they have surrounded us so that we may die. I know, though we know they cannot be kind to us. All the same, we have a choice. We are not going to sit and do nothing. We are waking up and march and get to the camp of the enemy. Let me tell you, when they were fellowshipping and making this decision, God was seeing them. God was seeing their faith. And when they started moving, amen. Hallelujah. When they started moving and said, I am going to step out by faith. My sister, you need to step out by faith. In the morning you could be having nothing, nowhere to go. Unaweza kuwa haujui mahali utaenda usaidike, lakini unatakiwa uombe asubuhi na umwambie Bwana, unanijua, sijui nitafanya nini, sijui watoto watakula nini, sijui nyumba italipwa na nini. Hello, praise the Lord. Na ukanyange hatua ya imani. Amen. Mama nisikie, mama nisikie. We are coming from very different backgrounds and we are facing different challenges. Lakini wacha kufanya vile niliona mama mwingine anafanya. Wewe unaniwatch, never do what I saw another woman doing in the media. Because the mzee has come home and he's drunk and he has nothing. So huyu mama, wale wamewatch hiyo video, alifanya namna gani? Eh? Amechukua kidole ameuma. Amemuuma kidole. Akiwa amemuuma kidole huku anamzaba nini? Makofi, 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 makofi mbele ya watoto. Mpaka hata nguo za mzee zinatoka. Na watoto wako hapo, mzee akizaba makofi, akiitishwa unga, akiitishwa chakula, akiitishwa nini. My sister, you can also do something up. You also have a responsibility in that house. Sio kazi ya mzee peke yake. Alo, sio kazi ya mzee peke yake, kwa sababu ukiwa na huyo ambaye analewa hivyo na anarudi bila kitu, mtakufa na njaa hapo ukimpiga, hata muue, uende jela kwa sababu hakuja na chochote. My sister, that is not the way. You can do something. You can do something. You can do something.
You can do something. Unaweza kuondoa hiyo aibu. Badala ya kufanya watoto wako waone aibu hiyo yote, ukichapa baba ya watoto wako namna hiyo na kumua makidore na hakuna is desperate na hata hana uwezo wa kukupiga kwa sababu amelewa na amechapa makonde bwana. Auwa. Niliangalia namna nikasema, my God, nikichapa kichapo namna hii, nikichapa kichapo namna hii, nichapo. Kwanza nitasimamisha kazi kwanza niende training. Amen. Praise the Lord. What I'm saying, sister and brother, is there's something all of us can do. Amen. Times are difficult. Nyakati ni ngumu, lakini kuna kile kila mmoja wetu anafanya nini? Fanya. Amen. You cannot just sit there and do nothing and say we are suffering here because mzee hakuleta chochote. Hapana, you can do something.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
You can do something. Everybody can do something. Everybody can do something. I'm very encouraged by my daughter, Yakeo. Very encouraged by this daughter. When COVID came, she was working. COVID ilipoingia, wakaambiwa kazi imesimama. Karudi nyumbani. Kurudi nyumbani, all of a sudden akawa salonist. Nikaona anafanya saluni. Hata sijui alijulia wapi. Akaanza, ninaona anabeba viti ya saluni akitengeneza. Ni kama pengine akaona hiyo nayo ni ngumu. Ama pengine wateja wapatikane. Saa hizi ni mwalimu anasomesha watoto. Kuna watoto wamekusanya watoto, anawafunza kila siku, analipwa. Amen. Because she doesn't want to be idle. Are you hearing? Ah, Karibu unasikia hiyo? Karibu ako wapi? Eh? Alex unasikia hiyo maneno? Ngendo unasikia hiyo? Na wale wengine, wewe Murugi unasikia hiyo? Mburi, wewe unasikia hiyo? Na kazi yako ni mpira every day you are telling me ati uliachiwa kazi ya kuosha vyombo alafu ukaenda kwa mpira every day. My oh my. There's something you can do. There's something everybody can do. Are you hearing? Praise the Lord. Hello. There's something all of us can do to help each other at this time.
Yes.
So this man, what they said, we are marching to the enemy. And they took a step of faith and they wakakanyaga ile hatua moja in their weakness, na ugonjwa yao, na njaa yao, na umaskini wao. Na unaona hawa watu mathiaga magĩtũgaga nĩ ũndũ ona makinya kũrĩa reke ngwĩre matianamba kũruta wĩra ũngĩ mambire kũrĩa. Unasikia? Mambire gwĩka atĩa? Kũrĩa nĩ ũndũ nĩ andũ ahũtu na nĩ andũ mena ng'aragu na nĩ andũ arwaru. Mathiaga magĩkaga atĩa? Magĩtũgũgaga nĩ thĩna na ng'aragu na ndwari, lakini nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao, nĩ ũndũ Ngai nĩ atĩĩte wĩtĩkio. Wapendwa, wacha niwaambie, God honors faith. Nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao, nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao, rĩrĩa makinyaga magĩtũgũgaga, nake Ngai Israeli nĩmakĩgĩire ũraro na thabibũ ciake ikahĩwo ndibei, arahũka thũ ciake ikĩhurunjũke, ũrwekĩra magũrũ make mũrurumo. Halo, ye magĩkinya magĩtũgũgaga, nake Ngai agĩkĩra magũrũ mao kĩ mũrurumo. Oh, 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 oh. Halo, Mungu akatia miguu yao nini? Nguvu. Ati tumesoma Wasiria, watu wa Syria waliposikia, walipokuwa kule walikuwa wanasikia nini? Walisikia magari ya nini? Ya farasi na maroli ya mizinga na maguruneti, na wakasikia jeshi kubwa inakuja, na wakasema sasa hiyo jeshi vile imekuja ni nyingi sana. Wakasema ni ya kwamba Muisraeli ameenda akachukua jeshi ya Wahitaita, Akachukua jeshi lingine ya Egypt, akakusanyisha jeshi ya nchi ngapi? Tatu. That he is coming with an army of three countries.
Yes.
Na wakasema if things are like that, hakuna hata dakika ya kuvaa, hakuna dakika ya kuchukua silaha, hakuna dakika ya kuchukua chochote. Wacha tuokoe maisha. They ran away and left everything. They left the chariots, they left the horses, they left everything because walikuwa wanasikia, they were hearing a great army with great weapons coming and they flew. Amen. Hebu angalia mahesabu ya Bwana. Ni akina nani wanakuja? Four lepers. Na wako na njaa, na wako wago, na nĩ mahĩnju, na no gũtũgũga. Lakini Ngai agĩkĩra magũrũ mao kĩ mũrurumo atĩ thũ ciigua ita nĩrĩũkĩte. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa kuoya hatua na ũkinye ikinya rĩa mbere, Ngai egwĩkĩra magũrũ maku kĩ mũrurumo, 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 na thũ ciaku iterũgama, na thũ ciaku itetiria, na thũ ciaku itetiria, na iterũgama, nĩ ũndũ Ngai nĩegwĩkĩra magũrũ maku kĩ mũrurumo. Wauma handũ harĩa hapite pate, wauma harĩa gũtinda ũkĩnugunika na kwĩiguĩra tha na kwĩyũria ciũria na kuga rĩu nĩ gwathũkire, woi wĩra nĩ wathirire, woi gwathire atĩa, oya ikinya. Amen. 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 Mama niitie kazi kwako ya ufundi. Uone ile hatua nimechukua. Amen. Nikujengee hiyo plot. Praise the Lord. Hallelujah. Yeah. Yeah. So today, as I wind up, you can come out of your situation and say, with God, I can do something. And I'm not going back. And I'm not giving up. And I'm not surrendering. Are you hearing? Are you hearing? You can simply say, I'm not giving up. Neither am I surrendering. And I'm not going back. I'm facing the challenge as it comes in the name of the Lord. Hallelujah. David says, you are coming to me against me with javelin and what have you? That's what he tells Goliath. You are coming to me with javelin, with what? With what? But I come to you. I come to you in the name of the Lord. Amen. You can face every challenge in the name of the Lord. You can face your sickness in the name of the Lord. You can face your challenge in the name of the Lord. You can face the job loss in the name of the Lord. You can face whatever challenge in the name of the Lord. Amen. Those who are following us and watching us, listen to me. Don't die in depression. Don't die in blood pressure. Don't. There's a God in heaven, and you can choose to make a choice. You can make a choice and make a step of faith and move in the right direction, in the right way. And the Lord shall be with you, and the Lord shall make a way for you, and you shall be able to make it up. Listen to me. These four men of faith, they changed their generation. They changed Israel. They made sure their supplies have been restored. Economy is going to be restored by God, by people of faith. The church is going to be restored by the people of faith when they make their step in the name of the Lord. May the Lord remember you. May the Lord visit you. May the Lord do you good. May the Lord be with you as you make your small step, because God will be there to strengthen your step. And so shall you make it and overcome in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Can we stand in the presence of God in the name of the Lord? Lift your hands and tell God, thank you. Thank you this far, and thank you for your word. Because in the name of the Lord this day, my God, I choose to make a step of faith. Hiyo kitu Mungu anaweka ndani ya moyo wako. Mwambie Bwana, nitie nguvu nikafanye hatua ya nguvu siku ya leo. Mwambie Bwana, hatua zangu za nguvu hazitazuiliwa, hazitapunguzwa. Bwana, nafanya hatua ya imani, nisonge mbele katika jina la Yesu Kristo. Nafanya hatua ya imani, nafanya hatua ya imani, nafanya hatua ya imani katika jina la Yesu Kristo. You cannot mourn forever. You cannot Hallelujah. Hallelujah, my God. Hallelujah, Jehovah. Ndagotea, ndagotea, we wambara retio, igoro mono. Ndagotea, ndagotea, ndakwena mbere we more. Ndagotea, ndagotea, we wambara retio, igoro mono. Ndagotea, ndagotea, ndakwena mbere we motheru. Wenda gukuona, gũtũũraga muoyo, wenda gũkũ ciaku ikwenda gwĩtongoria mũtũrĩre-inĩ ũyũ ndakũhe ngoro ĩno na meciria makwa twarana Ndagotea, ndagotea, we wambararetio igoro mũno. Ndagotea, ndagotea, ndakwĩna mbere we Jehovah, Kĩhoti wa mothe, ũnene waku nĩ wa kũgegania ndũrĩrĩ ciothe. Ndĩkũinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno. Jehovah, Kĩhoti wa mothe, ũnene waku nĩ wa kũgegania ndũrĩrĩ ciothe. Ndĩkũinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we. Oh, nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, we Baba, we wambararetio igũrũ mũno. Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, ndakwĩna mbere. Heavenly Father, I want to thank you for the ministration of your word. I pray for your people this day, Jehovah, that this word may revolutionize their lives, may turn their lives around, may give them grace and wisdom to make a move, a spiritual move, a move of faith, by faith in the name of Jesus, in the direction for their victory, for their conquest, for their breakthrough in the name of Jesus. In these challenging times and difficult times, Jehovah God of glory, you have an answer for your people. You have a solution for your people. God, I pray this day, thou shalt fight for your people. Thou shalt strengthen their faith, even they make steps to change their lives, to turn their lives around in the name of Jesus Christ. Thank you for the doors that you're opening.
Thank you for the opportunities you are giving to them, Lord of glory. I pray all of us shall open his her spiritual eye to see the opportunity God you are giving to them and making use of those opportunities in the name of the Lord. I speak your grace and I speak your power over your people. I bless their lives, I bless their destinies, I bless their health, I bless their families, I bless the work they do. My God, I pray, remember the church and visit the church and restore your people and encourage your people and empower them and revive them even at this time. In Jesus' name, Father, I continue to pray for all people in the family of Jesus Healing Center, even those who follow us through the FB and the other platforms, King of Glory, that you shall preserve all of us in these times of the COVID-19, God, this strategy of darkness, this strategy of death, this strategy of destruction. Abba Father, you shall preserve us. You shall give us a life. You shall deliver us from this evil. You shall deliver us from this weapon. For no weapon sharpened against us shall prosper. This is the heritage of your servants, and my Father. I decree the same over every member of this ministry, over every leader, over every minister, over every person, every man, every woman, every youth, every child, oh God, I pray. All of them, my Father, spread a prayer covering over their lives and declare a hedge of fire around them, Lord, in the name of Jesus. When we go out, Lord, may you move with us. And when you come back, get back with us, God of glory. May the light of your glory overshadow us in Jesus' name. Thank you. Thank you. In Jesus' name we pray. And all of us says, Amen.
Amen.
God bless you. God bless you. Take the word of God home.